Moja kutoka kijiji cha Mbihi katika kaunti ya Vihiga inalilia haki ili kuweza kumzika mpendwa wao aliyefariki mwaka mmoja uliopita. Fiona Kenga na uketo wa taarifa hiyo.
Kulingana na familia hiyo, wamekuwa wakihangaishwa na serikali ya kaunti kuhusu umiliki wa shamba lao, hali ambayo imepelekea mwili wa mpendwa wao kukaa katika chumba cha wafu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wakizungumza na wanahabari, wanawe marehemu George Mavisi na Josephine Nyangasi wamesema wamezaliwa na kuishi katika kipande hicho cha ardhi wanachosema walikipata kutoka kwa mababu zao na hawaelewi hatua ya serikali ya kaunti kutaka kunyakua ardhi yao.
Baba yangu alikufa mwaka jana tarehe 11, mpaka wa sasa bado ako mochari. Na mambo imetokea na sababu watu wa kaunti, hii mambo ilianza mwaka wa 97. Defunct municipal ilikuwa inataka hizi mashamba, isipokuwa hatukuongea na hao, lakini walikuwa tulazimisha tuhame, lakini wanatuforce tutoke hapa. Tutoke tuende wapi? Hizi mashamba za mababu zetu, sisi tumezalia hapa, baba zetu hapa, sasa tuende wapi? Mara wana allege ati walipatia mzee pesa. Ukiwaambia lete stakabadhi kudhibitisha kama mlipatia mzee pesa, hakuna. Sasa wametuzuia tusizike mzee. Mzee amekaa pale more than sasa mwaka moja. Na hii shamba ni yetu, title bado inasoma mzee. Sasa tunashindwa tutafanya namna gani? Sasa vile wanadai walipa mzee, walimlipa wakati labda kama amelipa kama amekufa pale moche labda hivyo. Lakini si wanaweza lipa mzee bila sisi, na sisi tuko mama yako, mimi niko na ndugu zangu wako na dada zangu.
Na wanasema walikabidhi mzee fedha. Hatujui fedha hizo walimkabidhi akiwa na nani, na kama walipeleka kwa bank na hao. Si watuonyeshe hizo stakabadhi zote, tuonyeshe mzee alipewa hizo stakabadhi za fedha. Tukiwauliza tuzike mzee hawataki.
Tumezika hapa watu kama tano, mbona hawakuwa wanalalamika? Lakini mzee alipokufa ndio mambo imetokea. Tunashangaa kwa nini? Na tumezika hapa watu, mbona hawakuwa wanaleta hiyo maneno? Sasa mzee ndio wameleta kasheshe. Bili pale mocha limefika zaidi ya 100,100. Tulikuwa tumenunua vitu za kuzikia mzee, mang'ombe nini zote zilienda hasara hivyo.
Wamezitaka idara husika kuingilia kati ili kuwezesha kumpa mwenda zake heshima zake za mwisho.
Kaunti ikiwa na maneno ikuje tuongee nao, tukae tujadiliane, lakini kutuhamisha bila idhini, bila chochote, tuna watoto, tutabeba watoto kwa mgongo, nyumba zetu tutabeba kwa mgongo.
Akizungumza nasi kwa njia ya simu, mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti ya Vihiga Victor Wetende amesema anafahamu suala hilo na kuwa kipande hicho ni cha serikali ya kaunti kulingana na stakabadhi walizonazo. Fiona Kenga, LookUp TV, Nairobi.